Tuweze kufungua kipindi chetu kwa wimbo namba 83 tukiongozwa na mwalimu wa nyimbo. Karibuni sana.
Sabato upazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu, hapa una raha, ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtole.
Tusikize fungu. Fungu linatoka Kolosai 2 sura 16 mpaka 17. Inasema hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi kwa vyakula au vinywaji, kwa sababu Sabato, sherehe au maandamo ya mwezi au Sabato, sababu ni mambo yajayo, bali ni mwili wa Kristo.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema kanisa na wakati wote. Sabato ya 10 Machi 7, 2026. Somo linaanza kwa kusema matumizi ya kadi kwa watoto katika madarasa yao, sehemu ya kwanza. Somo hili limeandaliwa na Mchungaji Philbert J. Mwanga, Shule ya Sabato, mwenyekiti wa Field ya Tanzania Kati, CTF, Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Somo linaanza kwa kusema shule ya Sabato ya watoto ni shule ambayo inapaswa walimu na viongozi wao kuwa wabunifu kwa kuangalia kwa makini sana utunzaji wa kumbukumbu za majina ya watoto, pia nyenzo za kuwafundishia watoto. Suala la makadi ya mahudhurio ya watoto ni muhimu sana, kwani yanasaidia kujua umri wa watoto, pia kufuatilia kwa makini sabato za kupanda madaraja kwa ajili ya kuwapandisha watoto madaraja yao. Makadi yao yanapotumika yanasaidia kuwatambua watoto wasiohudhuria vyema na kuwapa hamasa ya kuhudhuria. Makadi hayo yaandaliwe kulingana na umri wa watoto. Jambo hili linapozingatiwa litaondoa kuwa na mlundikano wa watoto kwa mwalimu mmoja. Tena huondoa usumbufu kwa walimu wa kufundisha watoto ambao hawawezi kuwamudu kutokana na kuwa na umri tofauti. Zingatia hili, kila umri una masomo yake binafsi na mbinu zake za ufundishaji. Kila mwalimu wa shule ya Sabato ahakikishe kuwa ana makadi ya mahudhurio, kwani yanasaidia kujua maendeleo ya kiroho ya watoto. Jambo hili linawafanya wazazi pia kuwajibika kuwaleta watoto kanisani, kwani asipokuwepo mwalimu atamuonesha mzazi utoro wa mtoto wake. Kwa upande wa pili, watoto wanajisikia furaha wanapoitwa majina yao darasani na kuonesha kuwa wapo. Makadi haya yatapendeza ikiwa yatatunzwa kwa utaratibu ambao kiongozi wa shule ya Sabato ya watoto anakagua kila baada ya miezi 6 au mwaka ili kufanya sabato za kupanda madaraja ambazo zitakuwa zinawapandisha watoto madaraja. Tukumbuke pia mtaala mpya wa Shangwe Ndani ya Yesu unahitaji kuwa na Kuwafundishia watoto. Sanduku hili linapaswa kutunzwa na kuonekana wakati wa ibada tu ya watoto ili watambue tofauti ya muda wa kawaida na muda wa ibada. Kadhalika, utunzaji wa vifaa hivyo kuanzia makadi kunawafanya watoto kuwa watu wanaojali ibada, vitu vya ibada na hatimaye kujifunza kutunza vitu wao wenyewe. Hebu kila kanisa tuzingatie utunzaji wa kumbukumbu za watoto. Mungu awabariki.
Asante kwa somo zuri ambalo lilikuwa linaweka msisitizo wa makadi, na ametuambia kabisa makadi hayo yanatuwezesha sisi walimu wa watoto kujua mahudhurio ya watoto wetu, lakini pia ukuaji mzuri wa kiroho. Sasa
Kelele za shangwe juu mbinguni, tukiimba pamoja na Yesu. Ni furaha iliyo ya ajabu, tukiimba naye Yesu. Kelele za shangwe juu mbinguni, tukiimba pamoja na Yesu. Ni furaha iliyo ya ajabu, tukiimba naye Yesu. Kelele za shangwe juu mbinguni, tukiimba naye Yesu. Ni furaha iliyo ya ajabu, tukiimba naye Yesu. Kelele za shangwe juu mbinguni, tukiimba naye Yesu. Ni furaha iliyo ya ajabu, tukiimba naye Yesu. Furaha tukiwepo wote kule mbinguni kwa Baba, tukila na kufurahi naye milele naye Yesu. Furaha tukiwepo wote kule mbinguni kwa Baba, tukila na kufurahi naye milele naye Yesu. Kelele za shangwe juu mbinguni, tukiimba naye Yesu. Ni furaha iliyo ya ajabu, tukiimba naye Yesu. Kelele za shangwe juu mbinguni, tukiimba naye Yesu. Ni furaha iliyo ya ajabu, tukiimba naye Yesu. Kelele za shangwe juu mbinguni, tukiimba naye Yesu. Ni furaha iliyo ya ajabu, tukiimba naye Yesu.
Lina kichwa kinachosema Tumaini la Rejeshwa. Hiki ni kisa ambacho kimetolewa na mwanamke mmoja anayeitwa Mereseini kutoka huko katika nchi ya Fiji. Mwanamke huyu alikuwa na umri wa miaka 53. Anaanza kwa kusimulia hii kliniki ya Tumaini, namna ambavyo imekuwa msaada katika maisha yake. Kliniki ya Tumaini ni ishara ya mabadiliko na ni kliniki ambayo ilianzishwa kupitia msaada wa sadaka ya 13 Ya Tumaini, na akakutana na daktari mmoja ambaye alikuwa akiitwa Aquila. Huyu daktari alimpa matibabu, lakini pia alimpa ushauri kubadili mtindo wa maisha katika vyakula. Anasema alimshauri kwamba anatakiwa aache kutumia vyakula vyenye chumvi, lakini aache nyama pamoja na vyakula ambavyo vimechakatwa au vimesindikwa. Anasema mwanzoni aliona kama ni maneno magumu sana, lakini aliazimia moyoni kwamba atafanya hivyo ili kuokoa afya yake. Anasema daktari pia alimpa ushauri wa kuwa na siku 10 za kufunga, funga ya maji, yani kunywa maji tu bila chakula. Lakini huyu mama pia alikubali ushauri huo, akasema atafanya kwa uaminifu mkubwa ili kuokoa afya yake. Kwa ushauri wa daktari alianza mara moja hizo siku 10 za kufunga. Anasema alikuwa akifanya shughuli zake za nyumbani kama kawaida, akiwapikia watoto wake, lakini inapofika wakati wa chakula yeye alikuwa akienda chumbani kwake akipiga magoti na kumwomba Mungu amsaidie ili kulivuka hilo. Anasema aliendelea kwa uaminifu na uzito uliendelea kupungua. Baadaye watoto wake wakashtuka kwamba kuona mama yao uzito wake unapungua. Walimuuliza, mama, unatakiwa ule chakula kwa sababu uzito wako umepungua. Lakini mama yao aliwajibu akawaambia, nitakula kwa sababu kwa sasa sikujisikia njaa. Anasema aliendelea na huo mfungo, na ilipofika siku ya mwisho alirejea hospitali akakutana na daktari. Matabibu walifurahi sana kumuona, na anasema walipoenda katika vipimo walipima uzito pamoja na moyo na mapigo ya moyo na shinikizo, vyote vilikuwa kawaida, vilikuwa katika hali ya kawaida tofauti na miezi kadhaa iliyopita. Anasema anamshukuru sana Mungu kwa ushauri wa daktari huo. Anasema katika kipindi chote cha mfungo hakuwahi kutumia dawa ya aina yoyote zaidi ya mtindo aliokuwa ameshauriwa na daktari, kuacha vile vyakula, kuacha chumvi, nyama na vile vyakula ambavyo vimesindikwa. Huyu mama anaendelea kushuhudia, anasema kwamba vyakula vyake kwa sasa ni viazi vitamu, ndizi, mboga za majani pamoja na matunda. Anasema kwa sasa nguvu zake zimerejea, anaweza kwenda kanisani, anaweza kuwafuata wajukuu wake shuleni na anatembea bila kuchoka. Mnasemaje? Mwishoni anatushauri kwamba anasema Mungu ametupatia vyakula ili kutuponya na si kutudhuru. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana katika vyakula tunavyokula. Lakini pia anasema mwishoni ametoa ushauri kwamba kufunga kwa muda mrefu kusifanyike bila kupata ushauri wa daktari bingwa. Kwa hivyo mtu anapotaka kufunga anatakiwa awe ameonana na daktari ili kupewa ushauri wa kitabibu zaidi. Maelezo ya mwishoni anasema sehemu ya